Walionyesha ghadhabu yao wakiandamana kupitia kwenye reli kule kule alikobakwa Irene kuelekea Kibarani katika kaunti ya Mombasa. Katika kijiji hiki tunakutana na Janet Wanjala, mamake Irene, ambaye hadi kufikia leo haamini kwamba mwanawe hatokuwa na uwezo wa kutembea tena. Cha kutamausha zaidi ni kuwa waliotekeleza unyama huu wanajulikana.
Vijana wenyewe na hapa hapa mtaani, mmoja anakaa area hii, mmoja anakaa area hii. Mmoja anaitwa Kirenje, mmoja anaitwa ni OT.
Wanawake hao wakipendekeza adhabu kali kwa atakayepatikana na hatia.
Kwa hivyo hata tunataka mfano mmoja, mwanamume mmoja akatwe tu mfano, akatwe hilo dude, ndo atafanya ubishi, wengine wataogopa kati ya watu reli.
Atakayebaka mtoto asitolewe bond, maderere yapunguzwe makali, aendelee na maisha yake. Tumechoka kubakwa na tumechoka kabisa.
Huku wengine wakisuta kina mama wenzao wanaowaficha wabakaji kwa hofu ya kufedhehesha familia zao.
Huyo ni muuaji, ametoa matezi watoto, watoto ni wadogo, cannot absorb the evidence. Once akishikwa apelekwe mbele.
Tusikubaliane kukaa vikao kuelewana, tuache sheria ifanye kazi yake.
Ni wiki 3 sasa tangu Irene alipokumbana na jinamizi hilo, na licha ya kuwa taarifa zimeandikishwa dhidi ya washukiwa hao na hata nambari zao za simu kutolewa, inakanganya kuona kwamba hadi kufikia sasa hakuna hatua yoyote ambayo imechukuliwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe, kutoka kaunti ya Mombasa.